Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja Bwana asifiwe. Kila mmoja haleluya. Basi kwa siku ya leo ni siku ya Ijumaa, Sabato karibu kuingia, jua linapotua. Tuko na wakati mzuri wa kumsifu Bwana, tuko na wakati mzuri wa kupokea Sabato, na sababu hiyo tutaenda tu moja kwa moja kwa neno, ili tukimaliza mapema pia itakuwa baraka, ili tuweze kupumzika Sabato na amani. Kwa hivyo kila mmoja mahali ulipo, mwambie aliye karibu nawe, Yesu ni mwema. Wale watu karibu watano hapo Kiswahili hakikuwaelewa vizuri, mwambie mwenzako Yesu ni mwema, na ushika ye mkono msalimu. Na nimefurahi kuona wale walikuwa wakijibu maswali hapo walihama vile tulivyoagana wahame na wakakaa sehemu zingine, maana watu wengi wanaokaa hapo huwa na shida ya kujibu maswali, lakini kuanzia juma lijalo wataendelea kujibu vizuri, maana uzuri sitakuwako ni wasumbue, na ninajua mpaka tusumbuane ndipo uelewe neno. Sasa tusalimiane kila mmoja. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Happy Sabbath, happy day. Alafu mtu anawatisha huko nje ati Watanzania wapendi Kiingereza. Kiingereza mnakijua, ni kupenda hamkipendi, lakini si kwamba hamkipendi, ni kulingana na hali ya maisha. Bwana asifiwe. Maana hao walioko hapa wanajibu, hii timu yote ya mbele hapa wanajibu kama Wakenya, tena spidi yenyewe. Na wacha nikwambie, miaka 15 ijayo, hata wewe, hata miaka 10, hata wewe utakuwa tu unasikia unafinyika, kwa sababu kila mtu anakuwa anakiongea kinatoka na mapua. Yaani inapotoka na mapua unasikia amefunga maneno mpaka unashindwa amesema nini. Sema you know this about it. Unauliza ananena kwa lugha ama anaongea Kiingereza? Kwa hivyo hiyo usikasirike sana, iwe kwamba hutaki hiyo lugha, ilishakuja na una njia ya kutoroka. Ni kama kule kwetu Kenya, Waluo na Wakikuyu hawapendi Kiswahili. Wanaweza kukinena lakini ni kama hakieleweki. Waluo wanaongea Kijaluo chao na Kiingereza, Wakikuyu wanaongea Kikuyu chao na Kiingereza, Kiswahili wanakiruka kama bambu. Lakini ukienda Tanzania, uende Kongo, uende Rwanda, hata kama hukupenda unakiongea, halafu unakitoa kikiwa kimevunjika, halafu unaona kinatembea kina mguu mmoja, halafu unasikia hakina mkono moja, na ni Kiswahili tu. Lakini Watanzania wanatuhurumia, wanasema tunaelewa tu kile alitaka kutuambia. Tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunapolisoma neno tusaidie kuelewa. Tunapolisoma neno tupatie ufunuo. Tunapolisoma neno tusaidie kuamini. Tunapolisoma neno tusaidie kutimiza, na tuwe watoto wako wa haki na kweli. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Hatua tatu ndizo hatua tatu, na hapo ndizo tutakazosoma. Tukisoma hatua tatu hizi, ndiyo mada ya leo, ni hatua tatu kuingia mbinguni. Ili uingie mbinguni, hatua hizi ni za lazima. Zingine zinaweza kutokuwa za lazima, lakini hizi hatua tatu za kuingia mbinguni ni za lazima. Mwambie mwenzako hatua hizi tatu ni za lazima.
ili wewe uingie mbinguni. Maana unaweza kuja kanisani ukiwa hujaoga mwili kwa siku 3, hakuna mtu atakufukuza. Kwa hivyo hiyo haijalishi. Unaweza kuja kanisani hujabeba sadaka, maana hakuna mtu anajua kana kwamba ulikataa, uliamua, ama ni fedha hauna, na hakuna mtu atakufukuza. Unaweza kuja kanisani umechelewa, watu walikuja asubuhi, wewe umeingia saa 5:30, saa 6, wakati mahubiri yanaanza, na utasalimiwa pale mlangoni ukiambiwa karibu. Ni vile hapa kwenu kanisa linajaa, utasalimiwa na uelekezwe kwa hema mahali waliochelewa hukaa. Maana huwezi kuja asubuhi na ukae kwa hema. Ukiona watu kwa hema, elewa mapema wamechelewa. Wale wa mapema hujaa kanisani. Na hata kesho ukitaka kujua, we toka tu uangalie kwa hema, halafu uangalie vile watu wamekuja, ujue hakuna mtu aliyekuja saa 3 kamili akaenda kukaa kwa hema. Uelewe mapema. Kwa hivyo huwa inawekwa, na ndio hata ukija saa 5 hutafukuzwa. Elewa kwamba hiyo si lazima, lakini hatua hizi tatu za kuingia mbinguni ni za lazima. Kuna rafiki mmoja alitoa ushuhuda. Yeye alienda kanisani la Wasabato, na ajabu, alienda kanisani la Wasabato siku ya Sabato. Alipofika pale kwa geti akakaribishwa ndani. Uzuri wa hiyo kanisa lilikuwa halina geti, unaweza tokea mahali popote. Alitokea pale kwa njia, alipokaribia hapo karibu na mlango akakaribishwa na mama mmoja shemasi. Mama alikuwa na furaha sana, na tena ni wa kabila lao, na alimjua lakini kwa mbali. Sasa alimsalimu na ile salamu, mkono unaanzia juu, akachapa mkono pa, alafu akamshika na mikono yote miwili akamsalimu, anapeleka mkono hivi. Mwanaume mwenyewe si Mkristo. Kusalimiwa na mama alafu unatingizwa hivi, yeye anapotingizwa mawazo yake ilianza kwenda Mombasa, inateremuka inaenda mpaka Dodoma, alafu inatokea kule Mwanza. Na mama hana shida na mtu, amemkaribisha tu aingie. Alafu akamuingiza kwa kanisa, akampeleka mpaka pale karibu mbele hapo kando, akamweka hapo. Na wakati anampeleka akasalimiwa na mashemazi wawili wa kike tena hapo, akakaa. Alikuwa ye mwenyewe anasema alikuwa anaangalia mbele, anasikiza na anaona mhubiri, alafu anaangalia nyuma aone yule mama alimsalimu alienda wapi hivi. Maana yeye alikuwa askari kule kwetu Kenya, askari wa jela, na alikuwa anafanya ile shughuli zote ambazo zinafanywa duniani na watu wa aina hiyo, na si watu wa aina hiyo tu, na wanaume ambao hawamjui Yesu. Alafu alipomaliza mahubiri, alipomalizika akatoka, alafu akasalimiwa tena pale mlangoni na akaambiwa Sabato ijayo kuja tena. Sabato alikuja purposely, si kwa ile mahubiri alisikia, ni kwa ile salamu alisalimiwa tena na yule mama aliyemsalimu. Alipokuja siku hiyo, mama hakuwa mlangoni, lakini mwanaume aliyekuweko alimwambia karibu ndani. Hata ile kusalimiwa na kutingizwa, wanaume hawajui hiyo. Alimwambia karibu ndani, karibu karibu. Yeye mwenyewe alituambia alikuja Sabato 6 mfululizo. Hiyo Sabato moja aliambiwa na mwanaume karibu ndani, hata aliingia akakaa hapo nyuma, hata mahubiri hayakusikia. Sabato ya tatu alikuta yule mama, akasalimiwa, akatingizwa mkono na akapelekwa mbele. Na alitamani, alianza kuja akiangalia mlangoni kutoka mbali, kama mama hayuko anarudi. Na uzuri mashemazi walikuwa watatu wa kike, kwa hivyo alirudi mara mbili. Katika Sabato zote alikuja 6, na alisalimiwa na mama mfululizo baadaye. Na alikuwa anakuja na kofia ya mkeka, alituambia alikuwa na kofia ya mkeka, anakunja anaweka kwa mfuko. Mkeka ni ile Ilikuwa kwetu kofia za aina hiyo zinashonwa za nyasi hivi, aina ya mkeka, anaweka kwa mfuko na anaabudu huko ndani. Baadaye aliamini akabatizwa. Baadaye alitoka, baada ya kubatizwa akaacha kazi ya askari akawa mchungaji. Tumehubiri naye hapa Tanzania, wengine wenu mnamfahamu. Tumehubiri naye Dar es Salaam, kila mahali. Alistaafu pia, alistaafu mbele yangu miaka 4. Lakini kile ambacho kilimsaidia kwamba katika hizi hatua tatu yeye alielewa kitu cha kwanza na cha pekee, akawa na msingi. Maana neno la Bwana linasema katika kitabu cha Isaia 34 fungu la 16. Hebu msomaji usome neno linasemaje? Ni 34 fungu la 16.
34:16, neno la Bwana linasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Neno la Bwana linasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Ukitaka uzima wa milele tafuta katika kitabu cha Bwana ukasome, na ukishasoma ukatimiza. Ufunuo 1 fungu la 3 inasema heri wao wasomao nao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati umekaribia. Kusoma kuna kuondolea matatizo yote. Kusoma kuna kupa very good foundation kwamba utakuwa ukiulizwa swali lolote na mtu yoyote mahali popote, unasema imeandikwa. Na ndivyo neno hapa inasema, hata mtakapotafutana watu wa Mungu hawatapotea. Maana kile tunasoma kwa kitabu cha Bwana kinasomwa Kenya, inasomwa Tanzania, inasomwa Uganda. Ndio naona mtumishi wa Bwana amesimama hapa na Biblia, lakini kwao ni Uganda. Ninasimama hapa na Biblia na kwetu ni Kenya, na yule mwingine na Biblia, kwao ni Tanzania, kama sio Zanzibar ama Pemba, kwao ni Zambia. Hata ni vile tu sitaki kuambia kwa nguvu, hata rais wa nchi ya Zambia ni Msabato. Maana kando na vyeo vyote amejisomea mwenyewe, amejisomea katika kitabu cha Bwana, na tunatafutana. Hatua tatu ya kwanza katika hatua tatu ni imani. Soma John 3:16 ambao kila mmoja anaijua.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Inasema ili kila mtu amwaminie asipotee. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa nini watu wengi hawataingia mbinguni? Jibu, hawakumwamini Yesu. Kwa nini watu wengi wanachelewa kwenda kanisani? Jibu, imani haipo. Kwa nini watu wengi wanagombana na wanasengenyana kanisani? Jibu, hawana imani na hawamjui Yesu. Maana ukimjua Yesu akutakase na damu yake, mdomo wako unachomwa na kara moto kama nabii Isaia. Masengenyo, fitina na vita zitaisha katika nyumba ya Baba. Kwa nini lile kanisa ni la mzozo? Kwa nini huyu mama ni wa mdomo mrefu? Kwa nini huyu ako na chuki na yule? Kwa sababu hawamjui Yesu. Bara tu unapomjua Yesu anakutakasa na damu yake, unakuwa na imani tofauti na watu wengine. Hata wakisengenyana haupo, na wakikusengenya wenyewe wako levo ya masengenyo, na wewe Yesu alishakuinua akakuweka juu. Sasa wenyewe wako kule chini, si wa your level, na huwezi kupigana na watoto kama hawa. Hutu tutoto hata kakikuita punda Haka huwezi kukunja ngume upigane naye, utaonekana jinga la mtu. Nataka tu niwape mfano. Hebu kuja kamjukuu kangu, kuja tu hapa. Huyu mtoto nataka niwape mfano na huyu msichana. Miaka michache nyuma, hapo mbele ya jirani yetu kulikuwa na kamsichana saisi hii, na kalikuwa kanapenda kutembea kwetu sana kila wakati, na kila mara kalikuwa kanakuja, ninakachukua kama kamekuta mama, kanachukuliwa kuingia kwa nyumba, kanapewa kile kitu iko, kama ni ndizi, tunda lolote ambalo liko, na kalikuwa kanafurahia kututembelea, na tulikafurahia maana ni kamjukuu. Halafu kanaongea ongea, kanauza tuswali tudogo, tuswali size yake, tuswali kidogo kidogo. Halafu all of a sudden ikafika siku mtoto akapotea, akawa haji. Halafu tukashangaa, tukaulizana wiki nzima hatujaona mtoto. Mama mke wangu ilibidi aende aulize kwa jirani kwao, fulani alienda wapi? Rafiki yetu fulani alienda wapi? Kwa sababu huwa hatumuoni. Na kweli akiuliza, katoto kalitokea, kakamsalimu. Wakaja na yeye nyumbani. Nikauliza kamsichana, ulipotelea wapi? Mbona sikuoni? Kakainama kakafanya hivi, akasema ni shughuli zimekuwa nyingi, unajua dunia hii ina shughuli. Sijasahau na neno hilo. Yaani saisi hii shughuli zimekuwa nyingi, ati na dunia hii imekuwa na shughuli nyingi. Yaani kana shughuli mpaka kwetu hakaji, na kalikuwa kanakuja. Muundo huo wa watu na maneno ya aina hiyo. Nilipata watoto aina mbili. Kulikuwa na kingine kadogo sana kama mwanaume, tukaenda kanisani, kadogo hata kuliko, hebu kuja, ni kadogo hata kuliko huyu jamaa. Huyu hata ni mrefu na ni mkubwa, ni kadogo, kalikuwa kadogo. Baba yake ni ile na wale wanaume small size. Kuna wanaume wale wa 1 GB, yaani kama mwanaume kafupi kembamba na kana ndevu hapa imetokea. Sasa na mke wake size hiyo. Sasa haka katoto unaweza imagine kalikuwa kadogo. Tuliposalimiana na wazazi, nikakachukua nikakainua vile, na si siku ya Sabato, nikakainua vile watoto huinuliwa. Nilipokainua mara ya kwanza hakakufurahi. Nikakarudisha, nikaona nikainue tena, kafurahi. Kakiwa juu kakataka kujiondoa kwa mikono, nikakaweka chini. Halafu kakanilenga na kadole hivi kadogo, kakaniambia nakustaki kwa baba yangu utapigwa wewe. Yaani kukainua mara mbili nimequalify kupigwa. Lakini ukiangalia baba yake, uangalie size ya mwanaume, ni mwanaume naweza kuinua kama katoto nitupe yeye juu ya hema. Lakini katoto kanaelewa kwamba mimi nitapigwa na baba yake. Kakiwa mwanaume saizi hiyo, kana imani nitapigwa na baba yake. Nataka nikuhakikishie, nikuambie, ukiwa na imani na Yesu Kristo, dunia hii hutaogopa mtu. Maana kenyewe kalinilenga na kadole saizi hii, na kaliniambia kwenda huko nitakustaki kwa baba yangu utapigwa, na kanarusha hiyo kadole hivi utapigwa. Sasa nikaona drama ya katoto saizi hii na mwanaume saizi hiyo, kana imani kubwa na baba yake. Swali ni hili, uliza jirani yako, imani yako kwa Mungu ilienda wapi? Yaani unalialia wewe ni maskini, ukweli mtupu, na baba yetu, my father owns the entire universe. Mbingu na nchi na ulimwengu na vyote vilivyomo, fedha na dhahabu ni za baba. Sasa unakosa kumwamini baba yako, unaamini watu wengine. Ishindwe kwa jina la Yesu. Kitakachozuia uingie mbinguni na kitakachokufanya usiende mbinguni ni kukosa imani. Nasema kwamba Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kama wewe unamwamini Yesu hautapotea. Kama unamwamini Yesu hautapotea. Renga rafiki yako mwambie, kama unamwamini Yesu hautapotea. Na usimhurumie, usimhurumie. Mwambie kwa nguvu, renga yeye na kidole. Angalia sura yake, iko dalili ya imani hata kwa uso. Unaona dalili ya imani? Wapendwa, haleluya. Sisi wenyewe, yani hii ni lazima, ni lazima umwamini Yesu, na hapo hakuna kitu ingine. Na ukisha muamini Yesu, neno la Bwana linasema muamini ndipo uwe na tumaini, na kumwamini, soma neno lake. Ndio inasema tusome kwa kitabu, ndipo uwe na msingi. Kama usomi Biblia, una kasoro ya imani. Unaposoma Biblia utakuwa na imani, utakuwa na imani, maana utakuwa unasema imeandikwa. Ibilisi akamwambia Yesu imeandikwa. Yesu akamshinda akimwambia imeandikwa. Kenya, katika dunia nzima, Kenya ndio namba 1 duniani kuwa na madhehebu mengi. We are reading katika dunia yote. Dini nyingi zinakuwa manufactured kwetu zikienda kwingine. Kenya ndio nchi namba 1 in Africa kuwa na Wakristo wengi. Wakristo. Nchi zingine zote ziko na percentage kubwa ya dini zingine ambao si Wakristo. Lakini Kenya ni namba 1, ikifuatwa na Tanzania, ikifuatwa na Rwanda. Lakini tuko namba 1 kwa dini nyingi na Wakristo wengi. Ni vile tu sikutaka kusema pia Kenya tuko namba 4 kwa corruption. Hiyo sitaki kusema na nguvu, maana sio sifa nzuri. Tuko namba 4. Sasa unauliza Wakristo wenyewe shida iko wapi? Tuko wengi na Wakristo wengi wako duniani, Wakristo tunaenea hivi, lakini kwenda hivi, mizizi kwenda chini, we are not grounded. Kuna watu mizizi yao iko very deep, lakini mizizi mingi ya Wakristo iko hivi. Ukishika unakuta kumbe haijaandikwa. Na hiyo ndio unakuta kwa mizizi ni kuandikwa. Na ndio hapa nataka nikuelezee uweze kuona jinsi neno linavyosema na jinsi tunavyoambiwa. Tunapoambiwa tafuta kwa kitabu cha Bwana ili mukasome, na hiyo maana tunasoma na tumeshajisomea. Ndiyo hapa imani ya pili, imani ya pili ambayo nilitaka uweze kuelewa. Imani ama step ya pili ni ubatizo. Ya kwanza ni imani, ya pili ni ubatizo. Soma fungu lenyewe usikie anasema namna gani. Ni tatu Yohana fungu la kwanza mpaka la 3. Ubatizo level 2, amini ukabatizwe. Soma.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimwijia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Huyu mtu mfarisayo aliyekwenda kwa Yesu, huyu mtu alionekana ni mcha Mungu, Nicodemus, na ndiye alienda kwa Yesu usiku. Soma usikie Yesu maana alipofika kwa Yesu, na alikuwa wacheo na alikuwa msomi, alijua kuapproach the speech. Alienda akampa Yesu rushwa ya maneno kwamba hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi asipokuwa ako na Mungu. Anaanza kumpendeza Yesu na kumpa maneno matamu, na akimwambia kana kwamba anamwambia mambo mapya, na Yesu anajua ametoka kwa Mungu. Sasa anamwambia mpaka ametoka kwa Mungu, na yeye anajua ametoka kwa Mungu. Ni kama vile kuna watu huulizana maswali ambayo inakaribia upuzi.
Unakuta wako watu wanakula, alafu unasema oh, kumbe mnakula, na hata wewe unajua wanakula. Sasa unauza swali ambalo halistahili kamwe. Ala, kumbe ndio mnakula. Wewe ulikuwa unafikiri ingekuwaje? Hata ukiangalia unauliza swali ambalo haliko. Kwa maombi unaenda unaomba, unamwambia Mungu Baba, bariki chakula kilichoko hapa mbele yetu. Kile kibaya utoe. Ulilete kwa nini kama una habari kuna kitu kibaya hapa? Unaongea vitu ambao ni very empty, ambayo haiko. Halafu unaongezea unamwambia Mungu, unajua imetengenezwa na mikono ya wanadamu. Swali, ilikuwa itengenezwe na nini kama sio mikono? Sasa kuna watu wanaongea vitu ambavyo haviko, na ndio Nicodemus alienda kwa Yesu. Kaambia tunajua hakuna mtu hufanya mambo kama haya asipokuwa ametoka kwa Mungu. Akajiingiza kwa shida. Soma. Yesu akamwambiaje?
Fungu la 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio. Hapa alipojibu na akaongea na Yesu, Yesu hakusumbuka na hiyo maneno na miujiza, na kama mtu ametoka kwa Mungu ama ametoka mbinguni, yeye alimwambia amini. Ndio hiyo ya kwanza, imani. Amini, amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hizi hadithi zingine huko nazo kana kwamba mtu ametoka kwa Mungu ama ametoka wapi. Amini, amini na kuambia, hatua ya mbinguni ni kuamini. Halafu akamuongezea, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Yaani amemwambia ya kwanza amini, halafu akamfuata ya pili uzaliwe. Amini uzaliwe kwa Roho na kwa maji. And let me tell you brethren, kama uko ndani ya hili kanisa, hata kama babu yako alikuweko, hata kama baba yako alikuwa pastor, haijalishi, maana Mungu hana shareholders. Hana shareholders ambao wameshika pamoja. Ni ufalme ni wa mbinguni na ni wa Mungu Baba peke yake. Yeye na Mwana na Roho Mtakatifu, the Trinity. Hautaingia mbinguni maana baba yako alikuwa pasta. Hasha, kamwe haiwezekani. Hautaingia mbinguni kwa sababu ulitoa uwanja wa kanisa na ukajenga. Kamwe. Amini, amini na kuambia. Amini, halafu uzaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho.
Amen.
Wapendwa, haleluya.
Amen.
Huyo Yesu ambaye anaongea juu ya ubatizo hapa, ndio sasa nataka nikuonyeshe. Yeye alipofika hapo alienda kwa Yohana. Hiyo ukisoma Mathayo 3 nalo fungu ni la 16. Yeye alienda akaenda kwa Yohana ili abatizwe naye. Na Yohana alipoona ni mwana wa Mungu na anakuja, alitaka kumkataa asimbatize. Inasemaje?
Naye Yohana, Mathayo 3 fungu la 16 anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini.
Arudi nyuma kidogo mahali alikuwa na ndio.
13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali.
Yesu alitoka akaja Galilaya akaja Yorodani. Yorodani ni mto. Yorodani si maji ya basin. Yorodani si maji ya kumwagiwa uso. Yorodani ni mto wenyewe. Na ajabu akaenda kwa Yohana. Wakati Yohana alipoona ni Yesu anakuja, alitaka kumzuia. Yesu akamwambia, kubali. Soma tena usikie. Alipomwambia, akamwambia Yesu akamwambia Yohana, soma.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Ndio.
Basi akamkubali.
Sikia, Yesu akajibu akamwambia Yohana. Wakati Yesu wanaongea na Yohana, Yohana akamuuliza, mimi nastahili kubatizwa na wewe, unakujaje kwangu? Na yeye Yesu ni Mungu. Yesu akamwambia, kubali hivi sasa, maana hivi ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Yote.
Kubatizwa ndio inaitwa haki yote.
Yote.
Kutobatizwa, jambo la kwanza, hujaamini. Jambo la pili, wewe si mwenye haki. Jambo la tatu, haufuati nyayo za Yesu. Maana Yesu alibatizwa, na kama alibatizwa, fuata nyayo zake. Hauwezi kusema wewe ni mfuasi wa Yesu. Mfuasi wa aina gani? Yesu wakati alibatizwa na ameenda kwa Yohana, na yeye ni mwana wa Mungu, na hakuna mahali alitukanana, hakuna mahali alichelewa kanisani, hakuna mahali aliiba zaka, hakuna mahali alisengenya mtu, hana dhambi yoyote, lakini anasema kubali hivi sasa ili tutimize haki yote. Kanisa simujibu.
Yote.
Ili tutimize haki Ili tutimize haki Mwambie aliye karibu nawe, kama hujabatizwa jiandae kubatizwa kesho.
yote. yote.
Na kama haubatizwi, elewa mapema. Jambo la kwanza, haufuati nyayo za Yesu. Maana alisema kubali hivi sasa ili tutimize haki Tutimize haki yote.
yote.
Aliposema hivyo, Yohana ni nani? Akakubali, akambatiza. Tena wakiwa katika mto Yorodani. Geographically, Jordan ni mto. Ni mto. Nimeenda mpaka River Jordan. Na wengine tulikuwa nao hapo wakaniomba, pastor, kama tumefika Jordan nibatize. Kamuuliza, si ulibatizwa? Ulibatiziwa Kenya? Kasema nataka nibatizwe na maji ya Jordan. Yaani mto mkubwa mzuri na wa ajabu. Yohana aliishi mtoni akibatiza, na anabatiza watu akitimiza haki yote. Hata Yesu akabatizwa. Wakati alipobatizwa, neno hapa linasema wakati mara tu alipobatizwa, mbingu ikafunguka, Roho wa Mungu akashuka, halafu sauti ikasikika, Mungu Baba akiongea akasema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Yaani Utatu Mtakatifu, Roho ameshuka, Baba ameongea, Yohana anasikiza, akashangaa. Elewa, unapobatizwa na ubatizo wa maji mengi, ukipelekwa hivi na Pastor Dora, unaingizwa kwa maji, umekufa pamoja na Kristo. Ukitolewa ndani ya maji, unafufuka pamoja na Kristo. Ni kutimiza haki yote. Na kama ulibatizwa ukateresa ukarudi nyuma, usishikilie maneno ya uongo ukiwa ndani ya msitu. Tokea kwa Yesu, tokea ubatizwe, anza maisha mapya ndani yake Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Na alipokubali akabatizwa, Roho wa Mungu akashuka. Na kutoka wakati huo, maana ni ubatizo, basi watu hapa ukiangalia vizuri utaona Pastor Dora akibatiza wengine hapa ambao wako ndani ya mto. Ni ubatizo. Kila mahali watu wa Mungu wanabatizwa. Ukiangalia vizuri utaona Wahindi hapa wanabatizwa. Juzi kulikuwa na mkutano mkubwa kule China wa Injili. Hata ukiwa na vita, Injili inahubiriwa.
Amen.
Na kukaendelea wakahubiri. Watu 1117 wakabatizwa.
Amen.
Wakati huo wahubiri wengine wamekuja wakaenda Ghana. Walipokuwa Ghana wamehubiri, watu 900 wakabatizwa, na 7 walikuwa wachungaji wa makanisa ya Jumapili wakabatizwa. Wapendwa, haleluya.
Amen.
Wakati huo tukaingia mji wa Eldoret kule Kenya, tukabatiza watu 1010 na kitu ambao walibatizwa na wachungaji 21. Maana kwa kuingia kwa maji hakuna mchungaji, Hakuna daktari, hakuna mbunge. Yule anaingia kwa maji ni yule ambaye amemwamini Yesu Kristo. Na ndio unaona Yesu hakuingia kama Mungu, aliingia ili kutimiza haki yote. Usijaribu kuangalia cheo chako. Usijaribu kufikiria ati wewe ni waziri ama wewe ni mbunge ama wewe ni jaji. Kataa hiyo, maana hicho ni cheo umekipata hapa, na utakapokuwa kwa jeneza hakutatangazwa tumezika waziri fulani. Kwa jeneza watu wanaulizana mwili uko wapi? Wale wote mnataka kuona mwili, panga laini. Hakuambiwi wale mnataka kuona jaji. Hakuambiwi wale mnataka kuona mbunge. Wanasema wale mnataka kuview the body, kuona mwili. Hapa ni imani peke yake na kubatizwa kutimiza haki yote ya Mungu. Wapendwa, haleluya. Na ndivyo huku ni India, halafu wamebatizwa wengi, halafu ukiangalia hawa ni wengine ambao wamebatizwa katika kisiwa island inaitwa Guam. Wametokea wengi, wamebatizwa karibu the whole island, wanasema is an Adventist island. Wote ni Wasabato, Sabbatarians. Yaani the whole island inafungwa, maduka, kila kitu. Watu wameamini na wanampokea Yesu usiku na mchana. Na nyinyi mkiwa hapa, na waombea kwa jina la Yesu, Mungu asiwapatie amani hata kidogo. Mungu wa mbinguni awanyime amani kabisa mpaka Dodoma yote itakapompokea Yesu. Oh, kumbe mmesema amina, msiwe na amani. Ninawaombea kwa jina la Yesu, Mungu asiwapatie amani. Yaani uwe na moto, moto, moto uwe unachemuka ndani yako. Unapelekea mtu gazeti ya kusoma, mpelekee kitabu, mwalike aje kanisani. Usipumzike, Mungu awasumbue. Mungu awasumbue kabla mlango wa rehema, kabla dunia haijaisha. Angaa Dodoma wapatikane watu 500,000 wa kwenda katika ufalme wa mbinguni. Hesabu wako ni wangapi hapa Dodoma? Uone kwamba ukiweka bidii kuanzia sasa mpaka mwaka kesho, kufika wakati kama huu, utaleta watu kwa makambi watu 10 ambao watakuwa wamemwamini Yesu. Na Mungu atakusaidia. Ukiamua atakusaidia. Usipoamua Mungu hatakuacha. Ataendelea kukusukumia na utasikia moto unawaka mpaka katika mifupa ya mwili wako. Na ndio unaona hawa wanaendelea kubatizwa. Na sasa nikuelezee tena ngazi ya tatu na ya mwisho tukimaliza, ni kwamba katika ya tatu ukitoka kwa imani basi unabatizwa. Unaenda wapi? Ni Sabato ya Mungu. Kabla hatujasoma Isaia 66, soma Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la tatu. Tunaelekea kumaliza. Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la tatu. Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la tatu.
Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la tatu, Biblia inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Neno la Bwana linasema Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa siku sita. Akafanya kazi yake yote akamaliza. Siku ya saba akaibariki. Siku ya saba akastarehe. Siku ya saba akaitakasa. Mambo matatu.
Amen.
Swali la kwanza, wakati alipokuwa anaibariki, wakati alipokuwa anaitakasa, wakati alipokuwa anastarehe, watu wa upande huu na wauliza swali, swali kutoka kwangu, swali likija kwenu nyinyi wote mpaka hapa. Wakati alipokuwa anabariki na anatakasa na anastarehe, Dunia hii ilikuwa na watu wangapi? Wengi. Mmoja anasema wengi, nyinyi wawili, na huko nyuma wawili, maana mmesikia imesemwa hapa mbele. Na huko nyuma pande ile kulikuwa na watu wangapi dunia hii? Na hapa dunia ilikuwa na watu wangapi? Walikuwa Wasukuma? Walikuwa Wajaluo?
Hapana.
Walikuwa kabila gani? Dunia hii ilikuwa na watu wawili, mmepata, ni kweli. Maana Mungu aliibariki siku ya saba, akaitakasa, akastarehe siku hiyo ya saba na akaibariki. Yaani akaitakasa na akaibariki na mwenyewe akastarehe siku hiyo ya saba. Na tangu alipoibariki imewekwa kuwa amri ya 4 katika amri 10. Halafu amesema Ezekiel 20:12 ndio muhuri wa Mungu ambao ni ishara kati yetu na yeye. Na Ufunuo 7 akasema watu wote duniani watawekwa muhuri wa Mungu ili wote wanaoenda mbinguni. Hiyo ndiyo visa, ndiyo visa unapewa muhuri ya kuonyesha wewe umezaliwa na ufalme wa mbingu na wewe ni mtoto wa mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeamini. Pili, umezaliwa. Tatu, umekuwa mtoto wa mbinguni. Kwa njia gani? Hata tukienda mbinguni, neno la Bwana linaonyesha wazi na linasema Sabato ni ya Mungu na ni takatifu na ni ya kweli. Na ajabu ni kwamba ikiwa takatifu na kweli vile inavyosemwa na vile imeandikwa katika Biblia, ukweli ni kwamba hata duniani wahubiri wanajua. Ni vile hatuna sauti hapa, mngesikia huyu jamaa, huyu ni cardinal, ni cardinal akionyesha na akisema Sabato ya Mungu ni Jumamosi, na akasema yeye mwenyewe atatoa dola. Amesema anatoa dola elfu ngapi?
I repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy.
Sasa sikia akiongea $1,000.
There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone.
Anasema anatoa $1,000.
The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy.
Anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in a reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church.
Nasema ilibadilishwa na kanisa hilo ametaja.
T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884.
Ndio.
The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893.
Anasema kanisa lao la Katoliki ilibadilisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili.
Question, which is the Sabbath day?
Swali, Sabato ni siku ipi?
Answer, Saturday is the Sabbath day.
Jibu, Jumamosi ndiyo Sabato.
Question, why do we observe Sunday instead of Saturday?
Swali, kwa nini tunaabudu Jumapili badala ya Sabato?
Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Ndio.
Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. Question, have you any other way of proving that the Church has power to institute festivals of precept?
Swali,
Answer, had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism, page 174. There is but one church on the face of the earth which has the power or claims power to make laws binding on the conscience, binding before God, binding under penalty of hellfire. For instance, the institution of Sunday. What right has any other church to keep this day?
Kanisa ndio iliweka siku ya Jumapili.
Commandment. The papacy changed the fourth commandment and called it the third, which says, remember that thou keep holy the Sabbath day. But Sunday is not the Sabbath. Any school
Amri inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, lakini akasema Jumapili si Sabato.
$1,000 to anyone who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep. And no one has called for the money.
Alitoa dola 1,000.
Catholic Church that changed the day of rest from Saturday, the seventh day, to Sunday, the first day of the week. T. Enright, CSSR, in a lecture delivered in 1893.
Kwaheri.
Thank you, Bishop.
Kwaheri, hata mimi namwambia kwaheri. Kama amesema yote na msalaba iko kwa shingo na kofia iko kichwa, na akasema wazi kanisa ndio ilibadilisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, na akasema ninatoa dola 1,000, na amesema tangu alipoitoa mpaka leo hakuna mtu amekuja kuichukua, maana hakuna fungu from Genesis to Revelation, hakuna fungu linalo support kuabudu Jumapili. Jumapili imetajwa mara 8 katika Biblia na imetajwa kama siku ya kwanza ya juma. Sabato imetajwa mara 58. Hata kama hujui saa ya kusema amina, Sabato imetajwa mara 58. Jumapili imetajwa mara 8. Na sasa bila kwenda mbali, hapa nataka nikuambie tunakaribishwa wote mbinguni, na Yesu alimwambia Nicodemus, hakuna kuingia mbinguni usipozaliwa mara ya ngapi? Na hakuna kuingia mbinguni kama hujamwamini Yesu, na hakuna kuingia mbinguni bila kuwekwa muhuri wa Mungu. Mambo matatu inao kuqualify for heaven. Na ndio Yesu anasimama hapa, atakaribisha watakatifu, na siku inakuja, na nataka nikuambie, kesho nitakwambia vile tunaenda mbinguni. Sasa sikia, hapa ni Isaia 66 fungu la 22. Inasema, for as the new heavens and the new earth which I will make shall remain before me, says the Lord. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana. Halafu so shall your descendants and your name remain. Hivi ndivyo ninyi na uzao wenu mtakavyokaa. Halafu nini ingine anaongeza, anasema and it shall come, yani and it shall come to pass that from one new moon to another and from one Sabbath to another, alafu all flesh shall come to worship before me, says the Lord. Anasema katika mbingu mpya, mahali unaenda, mahali naenda, mahali tunaenda. Mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya, kama jinsi zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo ninyi na uzao wenu mtakavyokaa. Ndivyo ninyi na uzao wenu mtakavyokaa. Ndivyo ninyi na uzao wenu mtakavyokaa. Na ndivyo anasema tutaishi kwa Baba milele. Wapendwa, haleluya. Tutaishi kwa Baba milele. Wale wote tunaenda mbinguni tutaishi huko milele. Mwambie aliye karibu nawe, tutaishi nawe huko milele.
Alafu angalie sura yake kama ni ya milele. Ako na dalili ya kwenda mahali. Hata vile unavyokaa dunia hii na vile unavyofanya vitu, unakaa kama mtu anayesafiri. Halafu anasema vile itakavyokaa, anasema na itakuwa mwezi mpya mpaka mwezi mpya, na sabato mpaka sabato. Sio Ijumaa mpaka Ijumaa, sio Jumapili mpaka Jumapili, ni sabato mpaka, ni sabato mpaka, ni sabato mpaka, na mwezi mpya mpaka mwezi mpya. Sisi zote tutaenda mbele za Baba kumwabudu. Nani atakutoa hapo? Niambie, ukiwa mbele za Baba, nani atakutoa? Bishop wako atakuja akuite akutoe nje? Jibu. Kama atakutoa usijibu. Bishop wako atakuja kukutoa? Pastor wako atakutoa? Mume wako atakuja kukutoa? Na mke wako atakuja kukugombeza? Juu ya safari ya mbinguni, mke hana jibu kwa mume wake, maana hapa ni wewe na Mungu. Juu ya safari ya mbinguni, mume hana jibu au neno kwa mke wake. Hata wazazi hawana neno na hawana jibu na hawana chao kwa watoto wao. Haleluya! Kwa hivyo wewe kubatizwa hauombi ruhusa kwa mtu yoyote, na kama una hiyo tabia ya kuomba, ishindwe kwa jina la Yesu. Na wewe kwenda mbinguni hauombi ruhusa kwa mtu yoyote, ni wewe mbinguni ama wewe jehanamu, chaguo ni lako. Lakini nakusihi mimi Njuguna, chagua uzima wa milele. Haleluya, ili twende na wewe mbinguni. Amen. Neno la Bwana linasema tutakapoingia mbinguni ni sabato mpaka tutaenda kuabudu mbele za Bwana, ni sabato mpaka. Dini nyingi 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 zinaishia hapa. Dini nyingi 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 zinaishia hapa. Ni sabato mpaka. Swali, ni wangapi muko hapa? Ni wangapi muko hapa mnasema tutaenda na wewe mbinguni? Maana mimi nitaenda kulingana na msimamo wangu na imani kwa Baba na vile ameniahidi, ameniwekea makao, nitaenda. Ni wangapi mko hapa mnasema uko tayari kwenda mbinguni? Kama uko tayari kwenda mbinguni, inamisha kichwa chako, ujiombee kwanza, ujiombee, mwambie Baba akusaidie. Imani yako inakaa inaregarega hivi, iko na loose connections ndani yake, inasumbuliwa na pesa ndani yake, inasumbuliwa na kazi hiyo imani ndani yake inasumbuliwa, unataka kuoa ndani yake inasumbuliwa, unataka kuolewa, ndio unoko na loose connections na mbinguni. Kataa kwa jina la Yesu, jiombee, kataa kwa jina la Yesu. Kuna loose connections wewe na mbinguni, maana ndani yake watu wa ukoo wenu wanakulemea na wanakulemea na unawaogopa. Watu wa kijiji wanakulemea na unawaogopa. Kanisani umeregea, loose connections umeregea. Jiombee, mwambie Baba akuandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na utakapoomba utasimama. Jiombee, mwambie Baba akutayarishe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mwambie akutayarishe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na anapokutayarisha na ukimaliza kuomba, usimame. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, alinengu ulitakaswa, na asifiwe, na asifiwe.
Anzeni kuja hapa mbele tukiimba. Endelea kuja tukiimba. Endelea kuja mbele tukiimba. Komboa kwa damu na asifi. Rudi nyuma kidogo. Chini ya mti msumbufu, omba utakatifu, alinikomboa kwa damu yake na asifiwe. Na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu Yesu na asifiwe. Kwa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia, na asifiwe. Asifiwe, asifiwe, na ulinikomboa kwa damu, na asifiwe. Wakati huu tutakuwa na maombi ya pekee. Tunakuwa na maombi ya pekee. Pastor wetu Dr. Arideki atatoa maombi kwa wote watakaobatizwa kesho. Yoyote ambaye hujabatizwa, bora umefikisha miaka 13 kwenda juu na hujabatizwa na unataka kubatizwa utayarishwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, usingoje tena. Kesho si siku yako. Pastor wetu Ndora pia atafanya maombi kwa ajili ya siku ya pekee ya kesho ya ubatizo. Na ndio sasa, kama uko hapa, kama uko hapa, kama uko hapo ama kule, naomba uweze kuja hapa mbele wote, na yule ambaye ameamua atabatizwa kesho kwa jina la Yesu, njoo hapa mbele. Shetani ashindwe, toa maisha yako kwa Yesu, njoo hapa mbele tuweze kuomba na wewe. Leo siiti watu wa kuombewa, naita watu wa kubatizwa. Njoo tuombe na wewe. Usinipite Mwokozi. Karibu. Mungu akubariki. Asante sana, simama hapo. Unapo Pastor, karibu, karibu. Mtumishi wa Mungu, karibu, karibu. Simama hapa. Bwana, naomba unisikie unapozuru wengine. Mtumishi wa Mungu Pastor, karibu. Mungu akubariki. Asante sana. We mwenyewe ukiwa mahali ulipo unajijua. Uliteresa ukarudi nyuma, nafasi ndiyo hii. Toa maisha yako kwa Yesu. Wewe ni mgeni unataka kuingia ndani ya kanisa la Mungu, njoo, nafasi ndiyo hii, na kesho utabatizwa. Usiogope, njoo hapa mbele, tunaomba na wewe. Bwana, Bwana, naomba nisikie unapozuru Wengine usinipite. Mgeni aliye hapa na unatoa kutoa maisha yako kwa Yesu, usisite site, nafasi ndiyo hii. Tunataka kufunga, watu wa Mungu watoe maombi, na wewe uko hapa na jina lako lawezekana ulibatizwa liko katika kitabu cha kanisa, lakini mbingu inakuona, hauko mahali. Ulienda kinyume cha mbinguni zamani, na shetani anashangilia, maana alikuleta kinyume na akakuingiza kwa shimo. Wewe ndio mmoja unapiga mke wako. Wewe pia ulioa kinyume na uliolewa kinyume. Wewe ndio unayefanya kazi na Sabato. Na sasa ubatizo uko kesho. Watu wa Mungu wako hapa. Kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Na wewe mahali umesimama, hebu piga moyo wako konde uone. Angalia njia zako vile zilivyo. Angalia vile ibilisi anakuambia usijaribu kwenda, anakufinya, anataka upotee. Kataa kwa jina la Yesu. Nafasi ndiyo hii. Njoo hapa mbele tunapoimba fungu la mwisho. Wewe tu umfariji, ndio watumishi wa Mungu waweze kuomba. Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine. Bwana, Bwana, naomba uisikie unapozuru wengine, usinipite. Watumishi wa Mungu hawa wawili wataomba. Daktari Arideki ataomba, Mchungaji Dora ataomba na kuwaweka hawa mbele za Bwana. Na usiku wa leo nguvu ya mbingu ishuke kwao, wakiwekwa nguvu kutayarishwa kwa ajili ya ubatizo wa kesho. Na hata kesho taita mwito wa mwisho, maana ni kesho na ubatizo ni kesho. Tutaita mwito wa mwisho kesho, na watakaojitolea watabatizwa pamoja na hawa. Na kesho usiku tumeanza safari ya kurudi kwetu, mpaka siku ile Bwana atasema tuonane tena hapa duniani, la sivyo tutaonana katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Men of God, just pray for us.
Let us pray.
Tuombe.
Dear Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
glory and honor be given to you.
utukufu na heshima ni vyako.
We are so grateful for the souls who have accepted to be baptized tomorrow.
Tunakushukuru kwa ajili ya roho zilizojitoa kwa ubatizo kesho.
We thank you so much for they have heard your voice.
Tunakushukuru sana maana wamesikia sauti yako.
And Lord, as we pray
Tunapoomba na kukushukuru,
and thank you, if there are even others among the congregation
ikiwa kuna wengine katikati ya mkutano
who can walk front and accept to be baptized tomorrow,
ambao wanaweza kutembea mbele na kukubali kubatizwa kesho, hebu watembee mbele, msiogope.
please move forward. Don't fear. As we still pray,
Wakati tunaendelea kuomba,
we want to present all of you, Heavenly Father,
tunapenda kuwawakilisha wote mbele zako,
those who have accepted to be baptized tomorrow,
wale ambao wamekubali kubatizwa kesho.
open your hands and embrace them.
Fungua mikono yako na uwapokee,
Accept them in your bosom.
uwakubali katika kifua chako,
And accept them heavenward, Heavenly Father.
uwakubali Baba yetu wa mbinguni.
We thank you so much
Tunakushukuru sana kwa ajili yao,
for them. They are also pleased to be here and prepare for baptism tomorrow.
wamekuwa Uwaandae kwa ajili ya ubatizo wa kesho.
So, Heavenly Father, place them in your hands, Heavenly Father.
Vivyo hivyo Baba, uwapokee katika mikono yako.
Continue imbue your Holy Spirit upon them,
Endelea kuwabariki na kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu.
forgiving them all their sins,
Uwasamehe dhambi zao zote na uwaandae kutembea
and prepare them to walk a precious way, a precious road to heaven.
barabara ya thamani ya mbinguni.
Give them the power they need.
Wapatie nguvu wanayohitaji,
Give them the faith they need.
wape imani wanayohitaji, wapatie upendo wanaohitaji, wapatie maisha wanayoyahitaji,
Give them the love they need. Give them the life they need. Provide for all their needs, Heavenly Father.
uwapatie mahitaji yao yote, Baba yetu wa mbinguni.
That as they enter the heavenly waters,
Wanapoingia katika milango ya mbinguni,
the visible Jordan that we shall see tomorrow,
kwenye ule mto unaoonekana ambao tutauona kesho,
prepare them for the heavenly life.
waandae kwa ajili ya maisha ya mbinguni.
Give them loving hearts.
Wapatie mioyo ya upendo,
Give them what they need in this life.
uwapatie kile wanachokihitaji katika maisha haya,
And prepare them for the everlasting life.
na uandae kwa ajili ya maisha ya milele.
We pray for their families.
Tunaombea familia zao, tunaombea ndugu zao, tunawaombea marafiki zao,
We pray for their relatives. We pray for their friends. And we pray, Lord, that they may even witness to all of them
kwamba wangeweza kushuhudia kwa wote upendo wako, wokovu wako,
your love, your salvation, as they talk about you, Heavenly Father,
kwa kadri wanavyozungumza habari zako Mungu kwa ndugu zao, ongea kupitia wao,
to their relatives. Talk through them. Bless others through them.
wabariki wengine kupitia wao.
Heavenly Father, through this night,
Baba wa mbinguni, usiku wa leo
give them the dreams of heaven.
uwapatie njozi za mbinguni,
Give them the faith they need,
uwapatie imani wanayoihitaji,
so that as they move through this world,
kwa kadri wanavyopita katika ulimwengu huu, wawe wanapita katika ufalme wako mbinguni, wakiungana na kutano takatifu,
they are moving heavenward, joining the holy band of a people preparing for your soon coming.
kutano la watu wanaoandaliwa kwa ajili ya umilele.
We pray, Heavenly Father,
Tunaomba Baba yetu wa mbinguni, uwabariki usiku wa leo
bless them through this night and bless us all, Heavenly Father.
na utubariki sisi sote, Baba wa mbinguni.
Thank you for listening to our prayers.
Tunakushukuru kwa kusikia maombi yetu.
Thank you for hearing our prayers.
Tunakushukuru kwa kusikia maombi yetu, na tunakushukuru kwa kuyajibu.
And thank you for answering. We pray and thank you in Jesus' name.
Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Vivyo hivyo Baba yetu mtakatifu wa mbinguni na wa milele, jioni ya leo ni jioni ya sikukuu kubwa, sikukuu ya wokovu, sikukuu ya baraka, sikukuu ambayo ni msaada mkubwa kwa maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya miujiza uliyotenda tangu tulipoanza mikutano hii. Bwana, umeonekana, umeonekana katika kituo hiki, umeonekana kule Swaswa, umeonekana kule Chadulu, umeonekana kule Maili Mbili, na hata katika vituo vyote katika jiji la Dodoma.
Amen.
Tunalitukuza jina lako takatifu.
Amen.
Baba yetu na Mungu wa milele, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ahadi zako ni za kweli, na jioni ya leo tunakutukuza.
Yes. Amen.
Jioni ya leo tunakushangilia Mungu wetu, maana unastahili. Tazama, umegusa mioyo ya watoto wako, hata wameguswa na wengine wako katika bonde la kukata maneno. Bwana wa majeshi, wasaidie kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila ambaye anapingana na roho yako msaidie, ili asimzimishe roho, asimuhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye anagonga mlangoni, anabisha ili kuingia, kwa sababu tunafahamu atakapoingia Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja wetu, Bwana, tutakuwa washindi.
Amen. Amen.
Na Mungu wa mbinguni, tunakuomba jioni ya leo Uweze kufanya operesheni katika mioyo yetu na kuondoa mioyo migumu ambayo inakataa wokovu, ambayo inakataa utakaso, ambayo inakataa baraka, uiondoe na kupanda mioyo ya nyama, mioyo ambayo inakubali neno lako, mioyo ambayo inaitika wito wako.
Amina. Haleluya.
Baba wa mbinguni, katika jioni ya leo kuna mtu fulani hapa amekuja akiwa anaumwa, amekuja akiwa na shida ambayo hata anaogopa akimwambia mtu atashangaa.
Ndio.
Baba wa mbinguni, unayesoma nafsi zetu na kusoma mioyo yetu, chunguza na kumponya mtoto wako na kumweka huru na kumpa matumaini. Wakati unatupatia matumaini katika dunia hii, katika familia zetu, katika maisha yetu, katika kazi zetu, unapotupatia matumaini hayo, Bwana, tupatie matumaini ya ushindi.
Amen.
Tukipokea neno lako, tukitembea katika nyayo zako, tukikufuata wewe popote uendapo, tukitii amri zako, maana umesema wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Baba wa mbinguni, tusaidie kupenda sheria zako, tusaidie kupenda neno lako, tusaidie kupenda neema yako, ili Bwana unapoandaa watakatifu wako katika dunia hii kwa ajili ya kutaniko kubwa katika ufalme wako, sisi wote tunaokusanyika hapa, wale wote wanaokubali kupokea neema yako, wale wote wanaokubali kubatizwa, Bwana, tukawe warithi wa ufalme wako kama ilivyo ahadi yako.
Haleluya. Amen.
Tubariki sasa.
Haleluya.
Duniani umesema tutapata mara 100 tukikufuata, na baadaye ufalme wako.
Ndiyo Bwana. Ndiyo.
Bwana, katimize ahadi hiyo kwa kila aliyekupokea, na hasa watoto wako waliokupokea jioni ya leo.
Amen. Ndiyo.
Kawafungulie macho waone utajiri na heshima na adhama walioipokea jioni ya leo.
Haleluya.
Halafu wabatize kwa Roho Mtakatifu, wasigeuke nyuma tena.
Amen.
Lakini sisi sote tuimarishe kabla mlango wa rehema haujafungwa, asiwepo atakayepotea.
Amen.
Baba, tubariki katika sabato ya leo, tutakase, tuimarishe kwa neema yako. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen.